Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Tutakuwa na hizo changamoto za mabadiliko kidogo ya ratiba. Uwiano wa mechi za nyumbani na ugenini tumejifunza kutoka kule tulipotoka. Nyinyi nyote ni mashuhuda. Kuna kipindi timu zilikuwa zinacheza mechi 10 mpaka 11 nyumbani, wakati timu nyingine zinasafiri kutoka kituo kimoja kwenda kingine. Kwa hiyo tumeweza kulifanyia kazi hili na kuja na uwiano ambao kila timu itapata haki inayostahili kwa maana ya kucheza nyumbani na ugenini. Kila timu itacheza michezo nyumbani 17 na kila timu itacheza michezo ya away 17. Kwa hiyo katika kutengeneza ratiba yetu tumezingatia kwamba at least kuwe na uwiano usiopishana. Haziwezi timu zote zikawa na michezo ya nyumbani sawa na ya ugenini sawa, lakini at least ile tofauti isiwe kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona uwiano wa mechi za nyumbani na ugenini kwa kila timu ni kati ya mechi 8, 9 mpaka 10. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenye mechi chache atakuwa na mechi 8 na mwenye mechi nyingi atakuwa na mechi 10, kwamba unaweza ukaanza nyumbani mechi 10 ukaenda kumalizia away mechi 7, na kama utaanza nyumbani mechi 8 basi utamalizia away mechi 9, na kama ikitokea kwamba umeanza nyumbani mechi 7 maana yake away utaenda kumalizia mechi. Kwa hiyo tumejitahidi ili kuweka uwiano sawa, na unapokuwa na uwiano sawa wa mechi za nyumbani na ugenini ndio ile hali halisi ya ushindani unaweza ukaipata. Lakini unaweza ukaona pia tumeboresha kanuni zetu. Tuna kanuni za ligi ambazo zinaendana moja kwa moja na ushiriki, zinaendana moja kwa moja na ratiba zetu. Kuna some maboresho pia kwenye kanuni ambayo nafikiri baada ya kikao hichi pia tutashare, baada ya kamati ya utendaji kuzipitisha, basi tutaweza kushare na waandishi wa habari na wadau wengine na Watanzania kwa ujumla kuona ni kanuni zipi ambazo zimeweza kuboreshwa, lakini lengo kubwa likiwa ni kuwa na kanuni rafiki, na unapokuwa na kanuni rafiki maana yake hata vile vikao vya maamuzi, kwa maana vile vikao vya usimamizi na uendeshaji maarufu kama kikao cha masaa 72, pia maamuzi yake yanakuwa ni rafiki.
Almas Kasongo, afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, akizungumza kuweka hadharani ratiba ambayo imeachiwa rasmi. Tigana Lukinja mwalimu, tulikuwa tunaisubiria kwa hamu na hatimaye bodi ya ligi wameweka hadharani ratiba. Kabla sijatoa michezo ya mwanzo kabisa, umeipitia naamini, kipi ambacho kimevutia msimu huu?
Ya kwanza kabla ya kusema nini kimenivutia, niseme kwamba kusimamiwa kwa ratiba yenyewe ndio kitu cha msingi.
Aha, cha msingi ya.
Yes, kusimamiwa kwa yale maazimio yako, umekusudia kufanya jambo.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.